Gabriel Kudaka anazungumza na wananchi pale katika eneo hilo. Gabriel, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Je, wananchi kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu haswa pale mjini Eldoret wanasemaje kuhusiana na kusitishwa kwa maandamano ya Azimio ambayo yalikuwa yamepangwa kuendelea leo, lakini jana Raila Odinga baada ya Rais William Ruto kuzungumza, Raila akajitokeza na kusema kwamba anasitisha maandamano ya Azimio. Je, wananchi ambao wanaona wanakuzingira wanasemaje kuhusiana na hatua hii, ni misimamo hii ya viongozi hawa wawili?
Na asante sana Nick. Na kaunti ya Uasin Gishu ni ngome ya Rais William Ruto, na hapa maandamano hayakushuhudiwa kwa njia yoyote, hivyo basi watu hawakuathirika moja kwa moja na maandamano hayo. Ila wao pia na maoni yao kuhusu hatua ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano baada ya kupata mwaliko ama kuonyesha baada ya kupata nia kwamba kuna uwezekano wa mazungumzo kupitia kwenye bunge alivyozungumza Rais William Ruto hapo jana. Na wacha pia tuwasikize moja kwa moja. Ndugu, naitwaje na kwako unaonaje hatua hiyo?
Kwa majina yangu ni Kibet Alto, mkazi na mzaliwa wa Eldoret. Ni maoni yangu ya kwamba katika maandamano ambayo yaliyotokea tulikuwa na ghasia na fujo ambapo mali na maisha yalipotea, na hapa Eldoret hatukufurahia mambo hayo. Na jinsi ambavyo viongozi hawa wawili vigogo wa kisiasa ambavyo wamekubali ya kwamba wataketi na kuongea, ni furaha yetu jinsi ambavyo wamesema ya kwamba wataketi. Ni vizuri kujua ya kwamba vigogo hawa wawili tofauti yao ya kisiasa ni kura 200,000 peke yake. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunawatambua wote wawili kama viongozi. Kwa hivyo tunafurahia na jambo ambalo tunaomba ya kwamba kuna maisha ambayo yalipotea, kuna mtoto wa miezi 4 ambaye alipoteza maisha, kuna watu walipoteza biashara, mali yao. Tungewaomba hawa wanasiasa ya kwamba warudi nyuma, jinsi ambavyo kuna hali hiyo ya maridhiano, warudi nyuma, wale ambao waliopoteza mali yao ikaweze ikafidiwa, na wale ambao walipoteza maisha vile vile pia serikali ikaweze ikawaangalia. Asante.
Asante Bwana Kemboi. Je, ndugu unasemaje kwa ufupi tu?
Mimi ni Kiptaigor Elijah, patriotic Kenyan, mwana Kenya mzalendo anayependa Kenya hii. Mimi ni mfanyi biashara na tena ni mkulima. Mimi naona jinsi huyu wa opposition Bwana Raila Odinga alipokubali mambo ya rais wetu Dr. Ruto, tunafurahia kabisa kwa sababu yale ambayo yametokea hatutaki tena tuyaone, tunataka tusike katika kaburi la sahau na sisi tuendelee mbele. Kenya hii ina miaka 60 na hatutaki kurudi nyuma, tunataka tulenge mbele peke yake.
Asante sana. Je, kaka wewe?
Okay, kwa majina naitwa Pastor Lucas Maina, nimezaliwa Murang'a lakini naishi hapa Eldoret. Kama kiongozi wa kanisa, sisi tunaona ni vyema tuwe na amani. Jambo la kwanza, tunashukuru president wetu ambaye tulichagua, akaona ni vyema aite opposition leader wakae pamoja. Jambo ambalo linaweza ponya taifa letu la Kenya ni wakati viongozi wanaishi pamoja, hata wakunywe chai pamoja. Tukiangalia kabisa, Raila pia lazima aheshimiwe. Chochote anasema, kwa mfano bei ya unga, bei ya mafuta ya gari iko juu. So tuweze dharau Raila tuseme ya kwamba hatuwezi msikiza. So tunashukuru rais wetu tuliochagua, vile amenyenyekea, ni hekima kunyenyekea. Aite opposition wakae pamoja, inji yetu ipone. Hatutaki ile migawanyiko tunaona katika taifa zingine watu wakipigana. So tunasema ni asante kwa president, asante kwa Raila, ni viongozi wetu tunawaheshimu. Asanteni.
Sawa basi, na mzee wa mwisho tunarudi kwa ufupi tu.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Moto Ndelei, ni mkaaji wa Nandi North, na ningechukua hii fursa ya kwamba nipongeze rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwa ile jambo alitekeleza jana ya kwamba tutaongea na ndugu yake Raila Amolo Odinga ili tupate amani nchi hii. Na wasia, nachukua hii fursa tena kuwashukuru mabishops wetu wa kanisa mbalimbali na washek wenye waliomba sana ili maneno yenye ilitokea sana ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante, asante sana.
Asanteni sana.
Basi ni hayo tu kwa sasa, japo kuna wengi lakini mtaongea baadaye rafiki yangu. Asante mzee. Wanasema kwamba kuna haja Kenya endelee kule mbele na kuna haja kuwe na utangamano, maridhiano. Mzee tuongea baadaye. Ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana Gabriel Kudaka. Naona kwamba wananchi kule wana ari sana na hamu ya kuzungumza kuhusiana na swala hili. Bila shaka kuna nafasi nyingine mwendo wa saa 1 ambapo tuko tunaandaa taarifa kamili kuhusiana na mapokezi ya wito na ujumbe wa viongozi hao wawili, Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto. Mtazamaji, na vilevile katika mtandao wa Twitter tumekuuliza swali, je, unasemaje ama unawaambia nini viongozi hao wawili Raila Odinga na Rais William Ruto kuhusiana na hatua ambazo wamezichukua siku ya jana? Je, ungepewa nafasi ya kuzungumza na hawa viongozi ungesema nini ama ungewaambia nini? @NicholasWambua_ kwenye Twitter, hashtag ikiwa ni NTV Adhuhuri. Jumbe zako nitakuwa nazisoma muda si mrefu.